Naam, hujambo na nikukaribishe tena katika Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni Jahara sehemu ya pili, kipengele cha tatu cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo tunaendelea na mjadala ambao tunakuletea moja kwa moja. Mimi nakukaribisha tena ni Jude Maganga. Kama unafungulia runinga yako muda huu, tulikuwa na mjadala wa kwanza ambapo tulikuwa tunazungumza nafasi ya lugha katika kuwajenga wahitimu kupambana na soko la ajira, lakini muda huu tunazungumza soko la ajira kwa wahitimu kwa ujumla, so wahitimu wa vyuo vikuu, ambapo naambatana na wageni wangu hapa kutoka BF Suma, nikiwa na Dr. Shukran Magoti ambaye ni kiongozi mwandamizi wa BF Suma, lakini pia niko naye Joseph Samson ambaye ni kiongozi kutoka BF Suma. Wao watanieleza kwanza BF Suma ni nini, lakini pia wanahusikaje katika kuhakikishia au katika kama sehemu ya kuweka nani masuala ya ajira sawa au kwa kuwajenga wahitimu katika masuala ya ajira. Dr. Shukrani, kwanza habari yako ya asubuhi.
Salama, habari za siku kadhaa.
Mungu mwema bila shaka, sio mgeni wewe hapa, ni mgeni mwenyeji.
Sio mgeni.
Yeah.
Kwako Joseph pia habari ya asubuhi.
Asi nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Yeah.
Tujikite moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu kama nilivyowagusia watazamaji kwamba tutazungumza kuhusu soko la ajira.
Yes.
Soko la ajira hususan kwa wahitimu wa vyuo vikuu, lakini wengi wangetamani kujua BF Suma ni nini. Kwako Dr. Shukrani.
BF Suma ni kampuni ya afya na uchumi ambayo imejikita kwenye kufanya tafiti, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa lishe bora kwa ajili ya afya za binadamu. Na BF Suma ni kampuni ambayo imetokea Marekani, ilifanya tafiti Afrika na ikagundua kuna vitu viwili ambavyo tunapoongelea tafiti tunazungumzia swali. Swali lina majibu yake. Majibu ni kwamba walifanya tafiti wakagundua kuna changamoto za afya na uchumi. Sasa kwenye hizo changamoto mbili ni zilisababisha kwamba sasa hivi tunaugua sana magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, na wakati magonjwa hayo yanaaminika kwamba ni magonjwa ya watu wenye pesa, kwa mfano pressure, kisukari, kansa. Lakini kwa nini maskini wanaugua magonjwa kama haya? Kwa hiyo ikafanyika tafiti. Sasa msingi wa tafiti ule ndio kaleta masuala ya uzalishaji wa bidhaa na usambazaji. Kwa hiyo kwa maana fupi ni kwamba BF Suma ni kampuni ya tafiti, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za afya.
Pia kwako Joseph Samson, wewe uko sehemu ya BF Suma, si ndio?
Yes.
Mnafanya majukumu gani kama amezungumza hapa, lakini nataka kuniambia kiupana zaidi kidogo. Mnafanya majukumu gani kama BF Suma?
Okay, sawa. Kama alivyozungumza kwamba ni kampuni ya afya na uchumi. Kwa hiyo tunadili na vitu viwili ambavyo vyote vimejikita katika utafiti. Kwa hiyo hamna kinachofanyika pasipokuwa na utafiti, kwa sababu tunafanya afya kwa sababu kuna utafiti. Tunafanya uchumi pia kwa sababu kuna utafiti ambao umefanyika na ikagundulika kwamba kuna sababu ambazo zinafanyika na zinazotokea mpaka inakuwa hivyo. Sasa tunachokifanya ndani ya BF Suma sisi kama alivyoeleza pia ni kampuni ya afya na uchumi ambayo imejikita katika uzalishaji na usambazaji wa bidhaa bora za nini? Za afya. Kwa sisi unapokuja kwenye kampuni ya BF Suma au sisi ni wasambazaji wa bidhaa za BF Suma. Kwa majukumu yetu sisi ni kama wasambazaji ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma. Naomba nieleweke hivi kwamba tunachokifanya BF Suma ni huduma kwa jamii, kwa maana kwa watu ambao wanaumwa, lakini pia kwa watu ambao sio wagonjwa, kwa sababu hizi ni tiba lishe. Lakini pia majukumu ambayo tunayafanya kusambaza bidhaa, maana yake kuna faida ambazo wewe unazipata kama msambazaji. Lakini pia kuna vitu ambavyo unavipata wewe kama msambazaji ndani ya kampuni ya nini? Ya BF Suma. Kwa hiyo majukumu yetu ni kusambaza bidhaa kwa maana ya kutoa huduma kwa jamii ya Tanzania na hata Afrika nzima kwa ujumla. Lakini pia kitu cha pili ambacho tunakifanya kama wasambazaji, tunahitaji pia watu. Tunahitaji watu ambao wao watakuja ndani ya kampuni na kufanya kazi kama tunavyofanya sisi. Kwa hiyo uhitaji wetu mwingine pia ni watu. Haya ni majukumu yetu pia ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya kuwafikia watu wengi.
Kwa tafsiri hiyo, Joseph, ni kwamba nyinyi mnasambaza zile bidhaa kwa watu kwa kupitia watu.
Ndio. Ndio.
Sasa ili mtu aingie kwenye sehemu au sehemu ya BF Suma, atakuwa afanye nini labda?
Okay, kwa tunaita kujisajili ndani ya BF Suma. Hicho ni tuna vitu ambavyo tunavifanya ndani, kwa maana kwamba unatakiwa ujisajili. Kitu cha kwanza unatakiwa utoe hela ambayo utajisajili kama ili uwe msambazaji rasmi wa kampuni ya BF Suma. Na ukishajisajili unapewa kadi ya usambazaji, tunaita distributor card au identity card. Ile itakupa wewe ruhusa ya kwenda kufanya hiyo biashara au huduma ya kuhudumia watu.
Kwa hiyo ili uwe msambazaji wa kampuni ya BF Suma, maana yake tu ni kwamba unatakiwa ujisajili, na baada ya kujisajili unapewa mafunzo au elimu maalum ya kuhudumia watu unapoenda kuwahudumia, ili ujue namna ya kuwahudumia wale ambao unaenda kufanya nini, kuwahudumia. Kwa hiyo baada ya hapo, maana yake ni kwamba unakuwa tayari umeiva kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ambayo ni ya usambazaji.
Na nirudi kwako Dr. Shukrani. Amezungumza hapa, bila shaka tumeshaanza kuingia sasa kwenye masuala ya ajira hapo.
Yeah.
Maanake kuwachukua watu, kuwapa bidhaa, kwa kwenda kufanya hiyo ni ajira tayari tosha.
Ndio.
Mtu ili asajiliwe kwenye BF Suma, utaratibu hasa ukoje? Utaratibu wa kuingia, wa kupata hiyo kadi ya kusambaza bidhaa.
Utaratibu ni kwamba ili mtu awe msambazaji, kwa sababu kuna wasambazaji huku pia tuna maharamia. Kuna wale wanaokuja kuchukua bidhaa, anaenda kuwaambia watu kwamba mimi ni msambazaji. Kwa hiyo cha kwanza, msambazaji lazima alipie gharama. Kuna gharama ya vifaa vya usajili ambayo ni shilingi 46,000. Lakini kesho kutakuwa na punguzo nadhani kwenye hiyo sherehe yetu inakuwa ni nusu bei, ni shilingi 23,000. Gharama hiyo ni kwa ajili ya kupewa vifaa vya kufanyia kazi. Kifaa cha kwanza kabisa ni tunaita electronic membership card. Ni kadi ya kielektroniki ambayo anaitumia msambazaji muda wowote anapokuwa kazini. Lakini kitu cha pili ni beji ambayo ni utambulisho, ambayo ni beji anayoivaa kwenye shati, nguo, suti kwa ajili ya utambulisho. Lakini kitu cha tatu ni kitabu. Kitabu hicho kina mwongozo wa kufanya kazi, lakini pia kina mwongozo wa bidhaa zote. Lakini kitu cha nne ni bidhaa ambazo ataanza kuzisambaza. Sasa bidhaa hizo, gharama yake yote, hivyo vitu vyote ni hiyo hiyo shilingi 46,000 ambayo atailipia kwa ajili ya kupewa vifaa vya kufanyia kazi.
Kwa daktari kwamba mtu anachukua anatoa 46,000 peke yake, alafu anapewa kadi, anapewa na bidhaa kwa ajili ya kwenda kusambaza. Labda mtu anajiuliza sasa bidhaa hizo zinakuwa kiasi gani, kwamba nitashindwa, labda nitahitaji usafiri wa kubeba ama
Yes, namna ya kufanya kazi badala ya kusajiliwa, bidhaa zote, kazi yote inafanyika ofisini. Apewi bidhaa kubeba kwenye begi, apewi kubeba mgongoni au kwenda kuzunguka nazo mtaani. Hapana. Kazi zote zinafanyika ofisini, kwa maana ya kwamba tuna vituo maalum vya kutolea huduma. Kuna vituo ambazo tunaita ni ofisi. Kwa mfano hapa Dar es Salaam tuna kituo Mwananyamala, tuna kituo Mlimani City ambaye ni head office kwa maana ya makao makuu, tuna kituo hapa Makumbusho, tuna kituo kingine kitakuwa Mbezi ambayo ni ofisi mpya ambayo tunatarajia kuitumia kwa muda mrefu kwa ajili ya matangazo. Lakini kuna kituo kingine kiko Mwananyamala, na vituo vyote hivi ni vituo kwa ajili ya kutoa huduma. Sasa wateja wote wanafika kituoni, wanafika pale kwa ajili ya kuhudumiwa. Kwa mfano, labda mteja anahitaji bidhaa, labda sabuni kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya afya. Kwa hiyo atafika pale atanunua. Lakini kuna wale wateja ambao hawawezi kufika, wanahitaji kufanyiwa huduma ya kufikishiwa kwa maana ya delivery. Wanafikishiwa. Kwa hiyo kuna huduma ya delivery, lakini kuna wale wateja ambao ni lazima wafike kwa ajili ya kuonana na wataalamu, kwa sababu pale tuna wataalamu wa afya ambao watakuhoji maswali kutokana na changamoto ya afya na watakupangia bidhaa au dozi ya kile ambacho unatakiwa kutumia. Ndio sababu tumesema kuna mafunzo maalum kwa ajili ya wasambazaji. Sasa kwa vijana.